Wewe tulia. Mzee chimba, wewe chimba, mzee chimba. Mzee chimba, tulia. Wewe tulia, mzee chimba, mzee chimba, tulia.
Acha hiyo, acha chimba. Bana, mnawadekeza bana, sio hivyo bana.
Umeona eh? Hili ni nani ambalo tunataka wazike kaburi, tumewasimamia wachimbe waweze kuzika. Hili ni eneo la makaburi. Wananchi hao wanahitaji ulinzi kwa ajili ya kufanya maziko haya.
Kwani huyo mtu mama na watu wake ambao wamewaleta kwa ajili ya kuzuia?
Watu wake wapo. Hivi wale watu wako wapi, Abdullahi? Wale watoto wako wapi? Wale watu wako wapi?
Watu wake ambao wanazuia, yani watu wa huyo mama.
Si ndio walishaondoka bao, ndio walikimbilia hivi.
Eh?
Walikuwepo hapa, si ndio wameondoka?
Yuko wapi? Yuko wapi? Yupi huyo? Huyo mzee? Huyo mzee? Huyo mzee? Wewe niletee huyo.
Saa 9 usiku
Ile eneo ni la makaburi, si ndio? Na limetengwa kwa ajili ya kuzikia. Ni eneo la kwetu, si ndio? Ile eneo atazika watu na tutamzika yule aliyopo. Maelekezo nayotoa hapa, watu wote waendelee kuzikwa hapa. Hizo nyumba zote hizi chora X, zote hizo. Zote za karibu nyeupe hizi hapo, zote na makaburi chora X. Sasa hivi.
Tena bahati nzuri tunaye hapa hapa.
Piga X nyumba zote hizo. Si sawa? Mmemjua yote anahusika hapa, niambieni. Hapa tunazika, eneo ni la kwetu.
Hapa ni Kimani na sisi ni wale wakereketwa ambao tuliotoka hapa tuliopisha eneo la uwanja wa ndege, na mimi mwenyewe ni mmoja hapa ambaye mwathirika, nimezika mtoto wangu hapa. Lakini tunashangaa kuna mama huyu ambaye kila siku yeye anasema eneo hili la kwake, na mpaka kwenye haya makaburi pembeni na haya makaburi tayari ameshauza. Na mtu yote akifa tukisema tuje tuzike hapa, huyu mama yeye anakuja kusimamisha, anasema kwamba eneo hili ni la kwangu, mimi nimepewa na serikali. Sasa tunashangaa serikali hiyo hiyo ndio sisi iliyotutoa kule Kipawa kuja kutuleta huku, alafu serikali hiyo hiyo yeye anasema kwamba mimi ndio nimepewa ushindi na serikali nimeambiwa eneo hili la kwangu. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuna uchungu.
Ninaiomba serikali ipambane na hili swala, kwa sababu hili swala lilipofikia limefikia pabaya. Makaburi yetu sisi hatuelewi tutakwenda wapi. Makaburi kila siku yanachimbuliwa, yanang'olewa, mifupa inatolewa, hatuelewi hata ile mifupa inakokwenda wapi. Makaburi yanachimbuliwa kila siku, mifupa inang'olewa kila siku, majumba yanajengwa. Sisi tunajiuliza makaburi yetu yanakopelekwa, ile mifupa ya ndugu zetu waliokufa inaenda wapi? Hatuelewi mifupa ile inapelekwa wapi.
Ili eneo lilikuwa wazi kabisa, ilikuwa halina makaburi, ila sisi tulivyotoka Kipawa kuletwa huku, makaburi yetu naye pia yalihamishwa ya Kipawa yaliletwa huku na serikali. Ila cha kushangaza makaburi hayo hayo yanang'olewa.
Je, sisi wakazi wa Kipawa makaburi yetu tumetengewa wapi?
Tumeshapambana sana, lakini hatuoni mafanikio yoyote. Hatujui huyu mwenzetu ana nini kwa serikalini. Ila sisi tunachokiomba, kama sisi serikali hatuna, kama sisi huku sio kwetu, basi sisi watutoe, watuhamishe sehemu nyingine na watulipe haki zetu. La sivyo wabomoe ile uwanja wa ndege, waturudishe pale pale kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo sisi wametutoa pale, alafu kuja kutuleta huku, kama tuleta kwenye fujo, alafu serikali hiyo hiyo, yaani ile serikali inamshikilia yule mama. Sisi tumechoka.
Maelekezo yanayotoa ni haya. Chimbeni kaburi tuzike.
Nitakamatwa hapa, nitawekwa ndani.
Chimba mzee wangu. Chimba.